Guys, welcome back to the Diaries of Mom. Siku ya leo tuko na topic ya health education kuhusu methods tofauti za family planning. Cha kwanza kabisa, wewe kama wewe unajua kuna njia ngapi za uzazi wa mpango? Kuna aina ngapi za uzazi wa mpango? Magrupu mangapi ya uzazi wa mpango? Achana kusema sindano, kijiti nini? Okay, vyote hivyo tutaona vinaangukia kwenye group gani. So aina tano za uzazi wa mpango ambazo nimekuandalia leo au ambazo ni common zinatumika worldwide ni tano. Ya kwanza ni natural methods, tutaongelea kila group moja moja peke yake zinafanyaje kazi, and then tutakuja kuwa na videos ambazo zitakuwa zina explain in details kila group na njia yake moja moja ya uzazi wa mpango. So this is introduction. Kama you want more, subscribe, turn on your notification button, utakuwa ukireceive notification kila muda nikipost. So bila kupoteza muda tuanze. Group la kwanza ni natural acting methods au ni njia za asili za uzazi wa mpango. Group la pili ni short acting methods, ni dawa zinazotumia muda mfupi kwenye mwili wa binadamu au zina nguvu ya kufanya kazi muda mfupi. Group la tatu ni long acting methods au reversible, ni njia za uzazi wa mpango za muda mrefu lakini zinaweza reversible. Ziko reversible, sorry. Ziko reversible. Nitakapoongelea zaidi utaelewa. Group la nne ni barrier methods, ni njia zinazokinga. Barrier method kama condom hivi, ni njia zenye vizuizi. Barrier nini? Yeah. Na group la mwisho ni permanent family planning methods, vitu ambavyo au huduma au uzazi wa mpango ambao ukiufanya inakuwa ni permanent, hautakuwa tena na uwezo wa kuzalisha au wa kuconceive. So tuanze na natural method. Natural method ni kama nini? Natural method ni kama lactating amenorrhea, ile njia ambayo mama ananyonyesha intensively kwa miezi 6. Ile miezi 6 ya mwanzo wa wanawake wengi huwa hawapati mimba kwa sababu ya kunyonyesha. Ukinyonyesha vizuri, mwili wako uta release hormone ambazo zitafanya mayai yako yasiwe matured kuandaa mwili kubeba ujauzito mwingine. Hii iko applied kwa wanawake wale ambao wananyonyesha strict kwa miezi 6. Sio kila mwanamke unanyonyesha saa hizi unalala night siku mbili siku mbili mwanao hajanyonya, hivyo haitakuwa effective kwako. Na kitu cha muhimu kujua ni kwamba hakuna family planning method ambayo ipo 100% itakukinga na ujauzito au itakukinga usiconceive. Hakuna family planning ambayo ipo 100% safe kwamba hautapata ujauzito. Hakuna hiyo njia. Kwa hiyo hata wewe mama ambaye unanyonyesha extensively miezi 6, still bado inaweza kaenda kushoto na bado ukaconceive. So njia ya kwanza ndio hiyo ya kunyonyesha kwa miezi 6. Mama ananyonyesha vizuri mara kwa mara kwa siku hadi mtoto atakapofikisha miezi 6, kwa sababu unapokuwa unanyonyesha zaidi, hormones zinatoa taarifa kwenye mji wako wa mimba au inatengeneza mazingira ambayo yanaandaa mji wako wa mimba, unakuwa plain, yani hauwi kama mwanamke mwenye cycle ya kawaida ambaye hanyonyeshi au ambaye sio mjamzito, mwanamke wa kawaida ambaye muda wote anaweza kuconceive. So hiyo ndo njia ya kwanza, kunyonyesha kwa miezi 6 kusaidia hormone zako kuwa suppressed kidogo, zisiwe tayari kutengeneza mji wako wa mimba kwa kuconceive tena. Njia nyingine ni kalenda. Kalenda niliongelea mzunguko mzima wa kalenda kwenye video yangu ya nyuma, unaweza kucheck ukaiangalia on my channel. So kutumia kalenda vile unajua kuhesabu siku zako za hatari. So in case sipendi kuita siku za hatari, siku zako ambazo uko most fertile, ambazo unaweza ukapata ujauzito, utatumia hiyo njia ya kalenda. Utahesabu kuanzia siku ya kwanza yako ya period hadi siku nyingine ya kwanza ya period. Hapo ukihesabu consecutively kwa miezi at least 3, utakuwa uko accurate, yani utakuwa na percentage kubwa sana ya kujua kwamba cycle yako iko hivi. Kwa hiyo njia ya kalenda ni njia nyingine ambayo inatumika kuzuia uzazi wa mpango. Mtu atakapojua yupo katika zile siku za hatari, watu wengi wanavyosema, au siku ambazo uko likely zaidi kupata mimba, utaepuka sexual intercourse kwenye hicho kipindi au utatumia protection. Kitu kingine natural method ni withdraw. Hichi nacho hakiko pia 100% safe.
Kwa sababu wakati wa withdraw kunaweza kukaa kuna early ejaculation au zile foresemen zimetoka ambazo bado ziko strong enough kufanya fertilization na kumfanya mwanamke aconceive. So hizo ndo zilikupo njia tatu ambazo nimekuandalia kwenye natural methods. Kumbuka kwamba tutaongelea kila uzazi wa mpango kwenye separate video ili tuongelee kila njia kwenye hilo group vizuri. Njia ya pili ni short acting family planning method. Hizi ni njia za uzazi za muda mfupi mfupi ambazo as soon as umeacha kutumia, mtu uko free tena, mwili wako una uwezo wa kuconceive siku hiyo hiyo au next day au yani within hours unaweza kuconceive. Kwenye huu uzazi wa mpango wa muda mfupi au hizi short acting methods utakutana na pills, utakutana na rings au zile patch. Wazungu wengi ndo I think wanazitumia. Nimefanya kazi Tanzania lakini sijawahi kuziona hizo patch. Most of the time tunaonaga kwenye slide tunasoma na nini hivyo, lakini sijawahi kuziona kwenye hospitali zote ambazo nimefanya kazi. Maybe kwenye clinics nyingine zipo. Au vitu vinaitwa spermicides, zile dawa ambazo inaweza ikawa kama pessaries, mwanamke atachomeka kwenye vagina na ita change pH, ita change mazingira mazima ambayo sperm haiwezi kupita pale, haiwezi kupenya kufanya fertilization na inaua nguvu ya sperm. Kwa vitu kama hivyo. Hizi pills zinaweza zikawa ni zile COC au POP ambazo wanawake wengi wanazitumia, zinatolewa kwenye vituo vya afya au kwenye clinics za uzazi wa mpango. Sorry. So yeah, hizo ndo pills. Rings ni vaginal rings ambazo mwanamke kinakuwa kama cha silicone, kama plastic, inaingizwa ndani na yenyewe inasaidia kuweka mazingira tofauti ambayo normally sperm ingekuwa more active na ingekuwa na nguvu ya kufanyia fertilization. Na hizi spermicides kama nilivyosema inaweza ikawa ni vidonge kama pessaries au inaweza ikawa jeli ambayo mtu ana introduce into her vagina kubadilisha mazingira, thickness ya mucus, mazingira na pH ya vagina na cervix, kufanya sperm isiwe na nguvu ya kufanya fertilization. Vitu vingine ambavyo vipo group lingine la tatu ni long acting au reversible methods. Hizi ni dawa au family planning, njia za uzazi wa mpango za muda mrefu. Hizi ni kama vile injection kama Depo-Provera, zile dawa za majira, sindano za majira zile watu wengi wa mtaani zinaitwa sindano za majira, zile dawa unachoma zile kila baada ya miezi mitatu. Hizi miezi mitatu ni long acting kwa sababu dozi ukipewa leo inafanya kazi hadi baada ya miezi mitatu. Ni tofauti na ile group la short acting niliyotoka kulisema. Hizi pills the moment unakunywa, watu wanaotumia pills na hisi afu wakamisi dawa zao wana experience kwamba ukinywa leo dozi uliopewa ni kwa ajili ya 28 hours. Usipotumia na kesho unakuwa una ovulate au uko kwenye siku zako za hatari, unaweza kuconceive. Ukinywa leo, kesho usipokunywa na kesho yake upo kwenye ile time frame ya kwamba unaweza kuconceive, vile vile utaconceive. Hizo ndo maana ziko considered kama short acting methods. Lakini kwenye hizi long acting methods zinachukua kuanzia miezi 3 hadi miaka 10. Kwa mfano injection hizi Depo-Provera zenyewe ni kwa ajili ya miezi 3. Mwanamke akichoma leo atakaa tena hadi miezi 3 tarehe kama ya leo, atashauriwa kuja kuchoma siku moja au siku yenyewe, siku moja kabla ya ile tarehe aliyochoma au hiyo siku yenyewe ya kuchoma, kwa sababu dozi yake iko calculated long term acting kwa hiyo miezi 3. Kitu kingine ni implants. Kwenye hili group la long acting implants ni zile tunaita njiti, most of the times zinachomekwa hapa. Zipo njiti aina mbili tofauti. Kuna moja Implanon ya miaka 3 na Jadelle za miaka 5. Kwa hiyo inakuwaga ni choice ya mtu anataka kuwa kwenye family planning kwa muda gani, lakini ndo hivyo kama nilivyosema mara kwanza ni reversible, yani kwamba as soon as umezitoa utakuwa na time frame, muda mfupi sana kuconceive, na kila mtu yuko tofauti. Kuna mtu anaweza akatoa family planning akastop kutumia sindano mwezi huu na mwezi huu huu vile vile akaconceive. Kuna mtu itamchukua mwezi miwili mitatu mpaka mwaka. Kuna difference, sorry. Kuna difference kama hivyo, lakini hizi vitu ni reversible. As soon as umeacha kuvitumia, Fertility inarudi na iko guaranteed kurudi immediately baada ya kutumia huu uzazi wa mpango aina hizi, au hadi mwaka mmoja inaweza fertility yako ikarudi. Kitu kingine ni IUD. IUD, intrauterine devices. Kuna aina tofauti tofauti ya vitanzi. Kuna vitanzi vyenye hormone, kuna vitanzi ambavyo havina hormone. Kitanzi ambacho hakina hormone hichi ni kinaitwa copper IUD. Ni kitanzi ambacho kimetengenezwa na strings zake zina copper, zikipachikwa kwenye mji wa mimba au uterus ya mwanamke, kitakaa pale kubadilisha mazingira mazima ya mji wa mimba na kuwa ina release ile copper slow slow, ambayo itafanya negative effect kwa sperm, hazitakuwa fertile au hazitakuwa na nguvu, hazitakuwa healthy tena kusaidia kutengeneza mimba. So hizo IUDs ziko za aina tofauti tofauti. Ipo hiyo copper. I think napenda sana kupromote copper IUD kwa sababu ni moja ya uzazi wa mpango ambao hauna hormones. So it's safe, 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 it's the safest family planning method kwa mwanamke kutumia. Tena hata kama yule mwanamke ambaye hajazaa au amekwisha kuzaa ni safe, haina maudhi mengi au side effects nyingi kama family planning nyingine ambazo zinatumia hormonal methods au zinatumia hormonal nini vile, yeah. So yeah, hizo ndo zilikuwa long acting lakini reversible. IUDs nyingi zipo hadi za miaka 10, unaweza kuweka miaka 5, 8 hadi 10. Lakini haimaanishi kwamba umewekewa IUD, umewekewa kitanzi cha miaka 10 ni lazima ukae nacho miaka 10. Unaweza ukaa nacho miaka 2, unaweza ukaa nacho miaka 3, as long as you want. And then uko tayari kuconceive, unaenda hospitali unakitoa. Hivyo. So njia nyingine, group la 4 ni barrier methods. Hizi barrier methods zinakuwa ni zile njia za Kiswahili na vizuizi kama condom au zile vagina rings au diaphragms. Vagina ring, kuna condom, I think kila mtu anajua condom ni mpira ya plastiki ambayo inaweza kutumika kwa mwanaume au mwanamke. Kuna condom za kike na za kiume zote. And then kuna hizi vagina rings, ni rings kama vya silicone ambavyo mwanamke ataviweka ndani, ataviweka mwisho kabisa at the end of the vagina, ndani kabisa mwisho karibia na cervix au at the cervix, ambavyo vita cover pale sperms zisiweze kupata chance ya kuingia kwenye cervix, lakini still bado haiko 100% safe. Hakuna uzazi wa mpango ulioko 100% safe. Na hii diaphragm ni sio kitu common sana kwetu, diaphragm kuzitumia. Most of the time utaziona kwa watu wa mataifa mengine mbalimbali ambao wako very more advanced au wapo wana access kubwa sana ya nini, healthy reproductive health services. So yeah. Hizo ndo zilikuwepo aina 5 ambazo nimekuandalia za magrupu ya uzazi wa mpango. So kwenye next video tutaanza kuzungumzia kuhusu natural methods, aina za asili za uzazi wa mpango. Tutazungumzia ni jinsi gani ya kuzitumia, tutazungumzia faida zake, tutazungumzia hasara zake, kama kuna possible side effects tutazungumzia. So subscribe upate kujua zaidi kuhusu afya ya uzazi na upate, I think ukijua kitu unakuwa na chance kubwa zaidi ya kufanya decision ambazo ziko right au decision ambazo zitakuwa na positive outcome. So kaa na mimi kwenye channel yangu, subscribe, turn on ya notification button, utajifunza mambo mengi kuhusu afya ya uzazi, kuhusu finance, kuhusu mambo mengi, lifestyle, vitu vingi sana. So ni hayo tu kwa leo. No, nilisahau permanent methods. Ndo group la tano. I'm so sorry. Ndo group la tano. Permanent method ni kama vile kuziba mirija ya uzazi kwa mwanamke au kwa mwanaume. Sawa. Tutaviongelea in depth kwenye kila video. Kwa hiyo hizi permanent method ni irreversible. Long acting ni reversible. Hizi ni irreversible. Ukishafanya permanent method, most of the time unakuwa huna option Ya kurudi kufanya hiyo revisible uweze tena kuconceive, even though au uweze kumpa mtu mimba, even though inaweza ikafanya bado na wewe ukaweza kumpa mtu mimba. Kama mwanaume ameamua kufunga mirija, inaweza ikatokea na wewe bado umeweza mtu kumpa mimba, au kama mwanamke umefunga mirija yako ya uzazi, bado possible inaweza ikatokea ukaconceive. As I said, keep this in mind. Family planning ni kama vaccination zingine zozote, kama COVID vaccine, kama measles vaccine, kama chanjo zozote zile ambazo anapewa mtoto au mtu mzima. Haikukingi 100% na labda let's say virus au ugonjwa huo. No, lakini inakupa chance kubwa ya survival au kuto kupata ugonjwa kabisa. Ndio kama hivyo family planning. Inakupa chance kubwa sana ya kuepukana na mimba zisizotarajiwa, au inakupa chance kubwa ya wewe kupata muda wa mwili wako kama mwanamke kurecover ili kuwa tayari kubeba mtoto mwingine baada ya muda fulani mwafaka uliopanga. Koya, that's all guys. Keep eyes on me. Next week we'll be having session kuhusu natural family planning methods. Tutazungumzia kalenda, tutazungumzia how to abstain from sex, tutazungumzia withdraw, kila kitu kuhusu natural family planning methods. Na tutafanya hivyo hadi tutakapomaliza hizi vipengele vyote vitano vya family planning. So that's all from me today. See you next time. Bye.